Asante kwa majina, naitwa Peter Robinson. Ningependa leo kuongelea ajenda ya serikali. Nimesikia watu wengi wanapinga serikali sana, lakini ukiangalia katika watu wanapinga serikali ni watu wenye wako na wivu. Kwa sababu gani? Hao watu walikuwa kwa serikali miaka nyingi sana, hakuna kitu wameifanyia Wakenya wengine. Ukiangalia katika miradi zote hao watu walikuwa wanapata, hakuna mradi walikuwa wanapeleka eneo hata la Western ama eneo la Kuria ama eneo la Mombasa ama eneo la North Eastern ama eneo la Wajir. Ukiangalia kama hii barabara saa hii serikali inajenga kwa Liloni kuelekea Malaba, ingekuwa kwamba hii barabara ya Thika ingejengwa hiyo time iende hapa Kenya, saa hizi tungekuwa tuko mbali, lakini kwa sababu ile ubinafsi, wanajipenda, wakiona Mkenya mwingine wakiona Mkenya mwingine kwamba akipata kwamba sijui atakuwa aje, hiyo ndio ilifanya. Mimi ningependa kusema leo hao watu Duale ako right, Duale hakukosea, Duale aliongea fact kabisa. Kwa sababu gani niseme hivyo? Hao watu wanajipenda, wakiona mtu mwingine ako kwa hiyo kiti bila hao wanachoona ni kama hata wafai, ni kama wamenyang'anywa kila kitu. Kwa sababu gani? Hata Wajaluo ni watu kama wengine,
Kwa karibu.
hata Wajaluo ni watu kama watu wengine. Sababu gani niseme hivyo? Ile time Wajaluo walikuwa nje, walikuwa wanasema kwamba Wajaluo ni watu wa maandamano.
Mi sikuwa na issue na yeye, alikuwa na issue na mimi. They are two different things.
Wajaluo ni watu wa maandamano, walikuwa wanasema hivyo. Sasa hii Mjaluo ako ndani ya serikali, Mjaluo anapigwa kwamba ni mjinga. Mbona ile time baba alisema kwamba tuliwaambia tupee baba kura, mlikataa, mkasema kwamba baba ni mjinga, baba si nini, mkatusi baba, mkamwambia mambo mengi sana. Sasa hii ndio mnaona kwamba Wajaluo ni wajinga. Sisi hatutoki kwa hiyo serikali, hata muende wapi, sisi tuko hapo hapo tu. Angalia sasa hii Uhuru alitudanganya miaka ngapi? Alidanganya Raila kwamba anampea yeye kiti, anampea hiyo kiti, akana akimbia, analeta jeshi linakuja kutengeneza barabara kule, wanasema kwamba anampigisha karibu. Hiyo kiti ilivyofika aliepa Raila, hakuna kitu alimpea. Sasa ndio mnatuambia kwamba eti sisi ni wabaya, sisi tutakufia kwa hiyo serikali na Ruto ataenda tuta, hakuna mwenye atamtoa hapo, hata muende wapi, hata mkimbia wapi, hamwezi toa Ruto kwa hiyo kiti. Si ndio maana tunasema ni two term. Mnatuambia Sifuna. Sifuna nini mnatuambia sasa hivi? Sifuna amekuwa senator wa Nairobi. Hakuna kitu ameambia Governor Sakaja afanye. Kazi yake ni kupanda juu ya magari akisema mimi ndio Sifuna. Sasa hiyo ndio agenda ndio itaweza nifanye nipee Sifuna kula. Sifuna, tafuta agenda nyingine utuusie, acha kutuambia mimi ndio Sifuna.
Thank you so much. My name is Akula Kula, the National Coordinator Bunge la Wananchi and also the President of United.
Alafu mnatuambia kitu kingine eti serikali ndio inapanga goons.
But I want to tell you that Ruto's kingpin right We have a leader.
Goons ni na nyinyi wenyewe ndio goons. Babu Owino ndio goons, Sifuna ndio goons. Hiyo time mlikuwa mnaenda Homa Bay, tulijua kila kitu.
Kingpin politics can wait.
Mlikuja Embakasi, mkakusanya vijana wa Nairobi magoons, mkakomboa magari mkaweka kwa hizo magari hao magoons wakatangulia.
Kingpin politics can wait. Sisi tunasema kwamba hii kingpin politics ya Wajaluo inafaa kuwa hand. What Luo needs how to get power.
Alafu sasa mkatoka nyuma.
Whoever will give us that power will automatically become our kingpin.
Hao vijana mlikuwa mmelipa,
Sisi bado saa hii tunalia kingpin yetu.
mwapea mpaka bunduki, wanaenda kuua watu wa Homa Bay.
Mtu anakuja kutuambia ati unatupatia irrefutable minimum, ati unatucommand ati baada ya baba ni baba.
Alafu mnasema eti mmevamiwa, na nyinyi wenyewe ndio goons. Mkifanya kitu
How? Nani alisema?
mnawekelea serikali.
Who told you? Who told you?
Serikali haina ubaya.
Sisi tunasema baada ya baba hauwezi tucommand ati na babu.
Kwa sababu gani? Ruto ametengeneza vitu mingi sana.
Sisi baada ya baba tulisema baada ya baba tutaangalia, Juogi itaongea.
Sehemu kama Western ilikuwa imesahaulika, sehemu kama Nyanza ilikuwa imesahaulika, sehemu kama Kuria ilikuwa imesahaulika, sehemu kama North Eastern ilikuwa imesahaulika, sehemu kama Mombasa ilikuwa imesahaulika.
Kabla Juogi iongee, tafadhali mtulie. Akula, mimi niko hapa naweza kuwa kingpin, mtulie. Oburu yuko pale anaweza kuwa kingpin, mtulie.
Sasa hii hizo masehemu zimetengenezwa manyumba, mabarabara, kila kitu.
Mbadi yuko pale anaweza kuwa kingpin, mtulie. Makanga ndio CDF yetu ya Wajaluo sahi, anaweza kuwa kingpin, mtulie.
Alafu mnatuambia eti Ruto ni mbaya.
So msitu force and then we To have politics ambayo kila time mtu anakuja ati mtu wote mwenye anampinga ati anatafutwa, ati anauliwa, ati atapigwa, ati goons anatumwa.
Raundi hii Mtashangaa, mtajua Ruto ni nani. Kwanza sioni mtu mwenye atatingisa Ruto hapa. Mtu mwenye angetingisa Ruto tu ni mmoja, ambapo ni baba Raila tu, lakini hao wengine
We cannot have such kind of politics ya kumwaga damu na kuforce watu
project ya Uhuru. Uhuru anapanga kila mtu anapanga Sifuna anamweka hapa, na Ruto anapanga Matiang'i anamweka hapa, na Ruto anapanga Gachagua anamweka hapa, na anapanga Kalonzo hapa.
wakufuate. We are not going to follow you blindly. Tell us what you want to hear as Luos. Sisi hatutakuja ati wewe sasa threats, ati juzi ati sasa wanatuma threats ati unajua hakuna hapo, ati unajua tutatafuta hakuna hapo, ati hakuna yeye ndiye anamlinda baba.
Hata amekuwa confused. Hajui ni nani ataongoza, hajui kama ni Kalonzo, hajui kama ni Sifuna, hajui kama ni Matiang'i.
Wacha niwaambie,
Sasa wote wamekuwa mafailure.
kwa hii dunia kila mtu ako na chance yake ya kudecide kitu anataka na politics anataka kufuata.
So my friend, nyinyi mtatanganywa. Uhuru hakuna kenye atawasaidia.
You cannot force me on what kuwa ati mimi nafuata wewe venye unataka.
Uhuru hakuna mahali ataweka. Kama alishindwa ile time alikuwa na power, akashindwa kuweka papa kwa ile kiti na ndio alikuwa kila kitu.
Wewe kama hatusikizane na wewe kwa siasa, hatusikizani na wewe kwa siasa.
Sasa hizi venye ako hapa nje anafagia, hapo ndio atatoka nje akuja aweke kwa kiti.
Kama hatuna issue na wewe, mimi siko na wewe. Wacha kuforce kukuwa na wewe.
My friend, tafuta kazi ya kufanya, acha kukimbilia hiyo kiti.
Wacha kusema ati oh, unajua kula huyu sijui nini.
Hakuna mahali mnaenda.
We are asking you a simple question.
Na sisi tunasema Rais Ruto amefanya kazi sana.
You said you are the son of Show us the photo of your father.
Hakuna rais tangu Kenya ipate independent, hakuna rais ameichapa kazi kama huyu Rais Ruto.
Hiyo si kitu ati unaniambia ati magoons watanitafuta. Na pia mimi niliishi pale Dandora Dam.
Ruto ametengeneza barabara zenye Uhuru alikuwa ametoa maproject mingi zenye hata Kibaki alitoa zenye zilikuwa na wakati wa Kenyatta.
Sasa usitishe mimi na hii mambo sana. Hii serikali hii siasa mimi sisi tunaielewa. So hii mambo yako ya kuja kutisha ati kutuma watu sijui wananitext sijui wanafanya nini, wachana nayo.
Sasa ndio Ruto amezitengeneza zote zinatembea.
We cannot have politics ambayo una force watu kukufuata.
Angalia kama hii barabara ya Rironi ndio hii inaelekea ikienda.
Wajaluo watafosiwa kufuata mtu. Juogi itaongea na itatuambia leader.
Angalia ya Garissa ilitolewa mwaka gani?
And if Juogi says it's not you, it's not you.
Sasa hii imetengenezwa na serikali ya Ruto. Alafu mnatuambia Ruto atengeneze barabara.
Now another thing I would like to bring to the attention of KDF.
Eh? Angalia sehemu kama Kuria. Kuria mpaka sasa hivi Wakuria wanacheka, wanasema hii serikali huyu rais alitoka wapi?
Juzi nimesikia Wahindi wanasema ati wanakuja kucolonize Homa Bay.
Sasa hivi Wakuria wanacheka, wanafurahia miradi zenye wanafanyiwa pale.
Au, nataka kuambia hawa watu Wahindi mumekubaliwa kukuja kuinvest Homa Bay, but you cannot colonize Homa Bay.
Alafu sasa hivi mnatuambia eti Ruto hafanyi kazi.
Kwanza sisi watu wa Albedo tunasema kwamba hatutakupatia muhindi yoyote acolonize Homa Bay yetu.
Ay, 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 ay. Angalia sehemu kama North Eastern ilikuwa imesahaulika. Sasa hii imetengenezwa kutengenezwa. Na mnatuambia Ruto hafanyi kazi.
Wewe kama ni kuna pale kuna vijana ya Wajaluo, na sisi hatutacheza na wewe, na sisi hautatisha mtu.
Nyinyi my friend, tafuta agenda ingine mtuambie kenye mtafanya. Alafu mnarudi mnasema hizo project zote rais anatengeneza eti sibomolewe, eti nyumba ibomolewe, si nini, SHA iondolewe.
Juzi hapo umeharibu serikali ya utafuta na wananchi ya Jacaranda. Sasa hii mjukuu ya Jacaranda umefanya mjukuu wako na chapter ingine inaitwa Embakasi chapter.
Alafu mnatuambia SHA ifanyi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka kila mtu ambaye anakufuata, mwenye akufuata unapiga yeye.
Na nyinyi tu ndio mnaenda kwa laini, mnaenda hospitalini kila siku.
Hiyo hakuna.
Hiyo SHA inaenda inawalipia.
Pia tutakubali siasa kama hiyo hakuna.
Alafu mkirudi mkuja hapa nje mnasema SHA ifanyi.
Hii ni national bunge. Hii utapiga na utaua watu wengi sana.
Eti mnapinga SHA na SHA inafanya.
So I want to tell you without any fear of contradiction.
Alafu mnatuambia eti manyumba ibomolewe.
Mimi ni Ragusa. Mimi na naibu wangu Akula Akula, the national prime minister.
Ibomolewe. Sasa nyinyi mtatutengenezea nini kama mnataka hiyo nyumba sibomolewe?
And I'm telling you without any fear of contradiction kwamba sisi hatutafuata mtu blind na huwezi tisha mtu ati akufuate.
Nyinyi ningependa kuambia Rais Ruto, rais mpendo wetu, rais wewe piga kazi bana.
Tunajua ulipiga mtu risasi, tunajua kuna wale watu ambao walipotea returning officer, but we are telling you as Luos, hiyo huwezi leta kwa Wajaluo, hiyo ujinga huwezi leta kwa Wajaluo.
Hata kelele ya chura iwezi mzuia ng'ombe kukunywa maji. Kinalia lakini ng'ombe inaingia inakunywa hiyo maji.
Sisi tunataka kukuambia utakuja kwetu polepole, utatuongelesha polepole, na kama utatuongelesha polepole, basi tuue wote, you will kill all of us, kwa sababu hakuna mtu sisi tulikufa na Raila, hakuna mtu anaogopa wewe.
Wewe kunywa hiyo maji rais, hakuna mwenye atakutoa hapo. Sisi tunasema ni two term. Hakuna, sioni mtu mwingine mwenye atakutoa kwa hiyo kiti rais. Hao ni pinyangalika tu wote.
Ati oh, wewe ati unataka ati Edwin Sifuna ukiamuka hivi ati utasimamisha Kaluma kukuwa MP.
Hakuna mwenye ataingia kwa hiyo kiti, ni wewe tu mheshimiwa. Asanteni.
Who are you? Wewe ni.